Basi mpenzi msikilizaji wangu, nataka tuweze kuingia katika neno, nataka tuweze kuingia moja kwa moja katika neno siku ya leo, na tayari mtumishi wa Mungu ameweza kuingia. Mungu amani akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu.
Amina, amina.
Siku ya leo ni wiki ya pili inakamilika kwa mwezi huu wa 12 ambapo mwaka huu umeisha mchungaji, na kuna mengi yameshatupitia, ambapo mengine yametuvunja moyo, mengine yametutia hofu. Sijui una neno gani kuhusiana na mwaka huu ambapo tunapoenda kutamatisha?
Neno ni usikate tamaa.
Neno usikate tamaa.
Ndio.
Haya basi, mpenzi msikilizaji wangu, acha tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili akaweze kuleta neno na tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa majina yangu ni Mchungaji Kennedy Ombogo Indonyi kutoka katika kanisa la Christ the King hapa Kwale. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kuwa mahali hapa siku ya leo ili kwamba tukaweze kushiriki neno la Mungu pamoja. Ujumbe kwa muda mfupi ni usikate tamaa. Kama vile ambavyo kiongozi amekwisha kusema kwamba mwaka waenda kuisha, ni tutiane moyo na tusikate tamaa, maana tumeyapitia mengi tayari na huenda pia kuna mengi tusiyojua ambayo yako mbele. Lakini ningependa kutoka kwa kitabu hiki cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 8 tuweze kutiika moyo kwa pamoja na haya yote yale ambayo tunaweza tukapitia, yale yanaweza kuja mbele zetu, tusikate tamaa. Kuna mifano mingi ya watu ambao tunaweza kujifunza kwayo na tatika moyo na kujua kwamba hatuko peke yetu. Kuna wale wamepitia tayari, na mno juu ya yote kuna Mungu anayetulinda, Mungu ambaye ameanza kazi njema na aliye mwaminifu na kuikamilisha. Hauko peke yako mpendwa. Tusome neno. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Huyo ni mtumishi Paulo akiandika, akisimulia maisha yake mwenyewe, kwa jumla maisha ya huduma, maisha ya watu wa Mungu na vipindi ambavyo wao hujikuta wanavipitia. Kwa mtizamo wa macho ya nje vikaonekana ni vipindi vigumu, vikaonekana kana kwamba ni makosa wameyafanya kukubali mwito wa wokovu na mwito wa huduma. Lakini anatia moyo kwamba ni mambo ambayo tunapoyapitia ni kawaida katika mwito, na mifano mingi mno zipo zinazotudhihirishia mambo hayo. Mwanzo tu kabla kuangalia mfano wa Yesu pale katika Agano la Kale, kuna mifano kama Abrahamu na mwito wake. Alipoitika mwito, alienenda safari ndefu, akiishi maisha si ya kawaida, bali katika mahema, na tumaini na tazamio lake likiwa anautazamia mji ambao mchoraji na mjenzi ni Mungu mwenyewe. Haikuwa ni jambo rahisi, lakini hatimaye hata sasa twamjua kwa baba wa imani. Najua watu wengine kama Josefu katika mwito wake na kuonyeshwa makuu ambaye angekuja awe, nduguze hawakumuelewa, hata baba yake hakuelewa. Wakamuona kama amekuwa ni kijana kidomodomo asiyekuwa na mwelekeo, kijana anayejigamba na kujiinua mno. Ni mambo ambayo yakuwa yamewatokezea, lakini kijana huyu kwa makusudi yake Mungu yamemtokezea, na amekuwa ni kijana tofauti anaoona upeo na makusudi ya Mungu yaliyo mbele. Lakini alipokelewa vibaya, hata ikampelekea kuuzwa na kuishi kama mtumwa, akipitia shida na mateso mengi. Lakini pamoja na hayo yote, kijana huyu alisimama wima katika Mungu. Hakuna lolote lile ambalo lilimgeuza wala kumsongesha kutoka kwa tumaini na imani aliyokuwa nayo katika Mungu. Unapomwangalia kijana huyu, hata pamoja na mateso na yote ambayo aliyapitia, si kwamba Mungu alimuacha wakati wote ule. Mungu alibaki na yeye, akamuongoza, akamtangulia, na kijana akaimizika ndani yake. Hatimaye nini chafanyika?
Kutoka katika korokoroni akawa wa pili kwa Farao. Matendo yake Mungu, yani kwa wakati uliokubalika Mungu utenda, hachelewi. Kwa hivyo inakuwa ni vema kumtumaini hata pamoja na yote ambayo mtu anaweza kuyapitia, maonevu, mambo mazito, mambo yanayokaa kana kwamba Mungu mtu kasaulika, sivyo hata kidogo. Mungu anadumu mwaminifu. Na je, kijana Daudi akiwa anachunga wanyama, anampenda Mungu, anaimba, anazimba tenzi kule porini, Mungu akiwa ni mchungaji wake, tofauti na ndugu zake. Vifanyikaje? Hata katika kusudi la Mungu kwamba mfalme achaguliwe na amwagiwe mafuta katika nyumba ya Jese, kijana huyo hakutambulika, maana alionekana wa mwisho, alionekana mdogo, hakuwa katika ile orodha. Lakini katika mtizamo wa Mungu na uchaguzi wa Mungu alikuwa ndiye, wala si wale wengine ambao walionekana kana kwamba ndio. Hii yasemaje? Kwamba pamoja na kumjua Mungu na kuwa na ukaribu na uhusiano mwema na Mungu, waweza ukaonekana kana kwamba wewe si chochote, ukadharauliwa, ukakataliwa, ukawekwa mbali, ukaonekana kana kwamba si kitu. Si kusema kwamba wewe si kitu, wewe ni kitu ndani yake. Na inatupa himizo kwamba tuhimizike sana na uhusiano ambao Mungu ametuitia. Wapendwa, Mungu ametuita kwa ajili ya wokovu. Mungu ametuita pia kutumika, na ni heshima kubwa mno. Lakini katika heshima hii unakuta kwamba maisha huja yakabadilika. Watu wa kwako wenyewe wakakosa kukuelewa, hata wakakataa. Wale unafikiria kwamba ni wa kweli katika imani, si wote watakukubali, si wote watakuwa upande wako. Wengine watakutenga na wakuweke mbali, kwa sababu ya ule mwito na kwa sababu ya vipawa ambavyo Mungu amewachilia juu yako. You are special. You are unique. You are peculiar. Each one of us. Na katika utofauti huu kuna mambo ambayo ni lazima tuyapitie na gharama ambayo lazima tuilipe. Wakati mwingine si rahisi, inakuwa ni ngumu mno. Na mtu asipojua na kuelewa atakata tamaa. Kuna wale ambao hufikiria kwamba katika mwito ni wakubalike tu, ni wapendwe tu, ni wadhaminike tu, na kwa kila kitu kiwe ni sawasawa, mteremko, raha, mstarehe. Lakini nakuta sivyo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipoacha mbingu akaja ili kwamba aweze kutuokoa na kutukomboa, aliyapitia yote. Akiwa ni mwana wa Mungu na akiwa ni mkombozi, aliyapitia yote. Kwanza nakuta kwamba kwake kwenyewe alikozaliwa, ndugu zake hawakumtambua vizuri na wakapokeana na yale ambayo alikuja awayafanye. Kwa wazazi ilikuwa jambo la kushangaza. Pamoja na kwamba walielewa kuanzia mwanzo, unakuta kwamba pale katikati kuna vile ambavyo waliishi na wakahusika na Yesu katika hali ya kupungukiwa. Wasimpe nafasi vizuri kwamba huyu alikuja kwa ajili ya jambo hili. But Jesus Christ was special. Katika nchi ambako alizaliwa hakupokelewa vizuri mno, na akapokelewa kule nje vizuri mpaka akasema nabii aheshimiwe nyumbani. Na kule nje miujiza mingi zikafanyika, na wale wa nyumbani wenyewe wakapungukiwa na hiyo. Maana wanamuona tu si kama mwana wa Mungu, wanamuona kama mwana wa Maria na Josefu. Waweza kuonekana katika muktadha wote ule. Mpendwa, kuna wale watakuona kwa muktadha wa mtu, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, mpendwa, mtumishi. Na kuna wale katika hali zote hizo watakuchukulia katika ukawaida mno. Ah, si huyu tumemuona tu, si tumejaza na yeye, si huyu ni mtoto kwetu, anajua nini, tulitangulia mbele yake. Lakini kile ambacho Mungu anatenda, kile cha neema ni kikuu mno, na kile anawachilia kwako wewe kwa njia ya wokovu na kwa njia ya huduma ni za thamani mno.
Yaani katika wewe ni kama dhahabu ipo ndani, jambo nzuri lipo ndani ambalo linakutenga na wengine wote, linakufanya unakuwa so special. Lakini usipojua hilo hilo linaweza kusababisha ukakata tamaa, kwa sababu utaona kuudhiwa, utapitia katika dhiki, utaona kusongwa na utaona mashaka mengi, na kisha ukate tamaa. Lakini mtu wa Mungu, napenda kutia moyo, usikate tamaa. Mungu yu pamoja nawe. Ameahidi kutokuacha hata hadi mwisho wa dahari. Amesema hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yu pamoja na yeye. Gongo lake na fimbo lake vya kufariji. Wapendwa, ndani yake unafarijika. Kumbuka kwamba amefanya ahadi kwa ajili yako, na ahadi zake ni amina, na ahadi zake ni nzuri na anazifuatilizia. Ujapopita katika vipindi vinavyoonekana vigumu, vipindi vya kupitia katika dhiki, vya mashaka, vya kuumia, ni kwa muda tu, ni mapito, lakini anakuja anapita. Jambo ni kwamba muone Kristo, tazama na tambua udhamani wa mwito ambao umeitiwa, na kwamba wewe ni chombo maalum, ni mwana wa Mungu na ni chombo maalum kwa ajili yake, ili kwamba katika yeye utukufu ukaweze kumjilia. Kwa hivyo imizika, yeye anapendezeka na wewe, anapendezwa na wewe, na hata baada ya haya yote kuna thawabu ambayo utaipata, na thawabu utakayoipata ya uzima wa milele, na thawabu ya kutuzwa kwa ajili ya kazi njema. Yote yashinda dhiki, yashinda mashaka, yashinda uchungu ambao unaweza kupitia. Kwa hivyo jipe moyo, imizika. Hata hivyo, napotaangalia katika ukawaida, ni mti ulio mwema wa matunda utupiwa mawe kila wakati, yale matunda yakitafutwa, na mawe yanapotupwa ule mti husikia kuumia, lakini kinachotafutwa ni kizuri ambacho kwenye mti. Na hivyo mpendo, unaweza kuwa una matunda mazuri, yale mema ambayo yamewekwa ndani yako ili yawafaidi na wengine, na inapokuja kwamba ndio yatolewe, si mengine yataanguka tu, mengine yataondolewa kwa nguvu na kwa kutupiwa mawe. Si kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mzuri mno. Na unapotambua hivyo, basi unahimizika kwa ajili kwa utukufu wa Mungu. Yale matunda wanaweza wanayapokea, hata wengine ijapokuwa ni kwa njia ya kuutupia mawe. Lakini pamoja na hayo, mpendwa, ni kujua kwamba pia una adui. Adui yupo, apendezewi na kuitika katika mwito, apendezewi na kutumika. Na kwa sababu inamletea Mungu utukufu na kwa ajili yako pia kuna thawabu njema, atakupiga, atakuzuilia, atakuweka katika vipindi vigumu, atakuchekelea, atainua watu watakaoinuka kinyume nawe. Lakini unapojua na kuelewa, basi unajitia moyo ukijua kwamba kuna anayekushindania, anayekupigania, anayekutangulia. Na kwa hivyo haukati tamaa. Kunaye mpendo huenda wanisikiza hujamjua Kristo kuwa Bwana Mwokozi, na unashangaa mtumishi huyu anaongea kuhusu mwito wa wokovu na utumishi, na anatutia moyo kwamba haya yote hayana budi kutokea, na kwamba kuna thawabu njema mno kwa kuitika mwito, na kazi njema anayoianzisha ni mwaminifu na kuikamilisha, na hata hatimaye kuna thawabu. Na unasema nami vitakuwa namna gani? Kwanza ni heri utoe hiyo shaka, maana wengi katika hiyo shaka ya mapema kwamba watumishi wa Mungu kupitia katika vipindi vigumu, na kuna wakati mwingine kukataliwa mambo kama yale, wanatangulia kuukwepa na kusema hapana, la, ikuwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, mimi sitaki, nitajiweka mbali. Kwa maana anafikiria kwamba mwito ni raha mstarehe. Mpendwa, si raha mstarehe unavyofikiria. Na hata huko ambako uliko kabla kufanya muamuzi, si kwamba kuna raha mstarehe huko. Huko kwenye mateka. Lakini upande huu mwingine, Mungu anakuwa upande wako, unakuwa katika mahusiano mazuri na Mungu. Angalia pande zote mbili, pima. Upande unapotambulishwa na shetani na upande unapotambulishwa na Mungu, ni upande gani ulio mwema? Upande ambapo shetani anajigamba kwamba wewe ni wake, na upande ambapo Mungu anajivunia kwamba umefanyika mwana mtumishi wake.
Ni upande gani ulio mwema? Upande ambako ukifa ama ukitoka katika mwili huu utaangamia milele jehanami, na upande ambako utakuwa katika amani ya milele na Mungu. Kwa kipindi kifupi hiki, ni upande gani unaoweza kuwa chaguo lako? Mpendwa anakupatia ushauri, chagua uzima, chagua wokovu, chagua kumtumikia. Imizika ni kwa muda mfupi tu, na aliye mwaminifu aliyekuita atakutuza, na hata kabla kutuzwa atakulinda, atakutangulia, atakuonekania. Ni kwamba yote haya atakuinukia, lakini hatakumaliza. Yote haya atakuinukia, lakini atathibitisha kwamba wewe ni shujaa mikononi mwa shujaa Mungu mwenyewe aliyekuita, na kwamba unajielewa, unajitambua, wewe si mtu ambaye yupo tu kwamba hajielewi. Neno lasema kweli naweka huru. Na kwa hivyo imizika kwamba utaendelea kumjua, utaendelea kuimarishika, hata kuwaja bure atajifunua kwako. Na kwa hivyo hatua baada ya hatua utatambua kwamba ni chaguo ambalo ni njema. Kwa hivyo chagua kuitika mwito. Mwenyewe anajua vile ambavyo atenda pamoja na wewe. Wewe ni kujiachilia tu kwamba aweze kutenda, atatenda. Alitenda katika Agano ya Kale, na hata katika Agano Jipya ametenda, imenakiliwa, na hata kwa wengi ametutendea. Sisi ni ushuhuda unaoishi kwamba anaanza kazi njema na ni mwaminifu na kuikamilisha. Kwa hivyo nakukaribisha katika mwito huu wa wokovu. Na wewe ambao umeokoka, pengine unalegalega kuhusu huduma na mambo kama yale, na kupatia himizo kwamba zama katika utumishi. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na hata kuacha hata pamoja na yote ambayo unaweza kuyapitia. Kwa hivyo ndani yake uko salama, pamoja na yote ambayo anaweza kukusukasuka na kukupatia dhiki na hata machungu, si kitu kulinganishwa na thawabu njema na hata uzima ambao umekwisha kuupata. Barikiwa. Mungu wa neema awe pamoja nawe, na katika yeye ukaimizike, hata pamoja na vipindi vigumu ambavyo tutapitia kama nchi, kama watu binafsi, kifamilia. Mungu yu pamoja nasi. Baba, libariki neno lako na lineemeshe, likatende kazi njema katika maisha yetu, na ndani yako Jehova Bwana tukapatikane kuwa kama vile unavyotaka, watu wanaohimizika, wanaotika moyo, hata wapitie katika dhiki na mashaka, hata waone kusongwa kwingi, maana wewe ni mwaminifu uliyeahidi na pamoja nasi, na sisi tuko upande wa washindi, tena zaidi ya washindi. Yule ambaye hajamjua Kristo kwa Bwana Mwokozi, Baba, naomba katika jina la Yesu, kwa msingi wa neno hili Bwana akaimizike, asione Jehova Bwana uoga, bali akuangalie wewe unayeweza unayeanzisha na kukamilisha, wewe ambaye utakuwa pamoja naye daima. Na uzima ni bora kuliko mauti. Thawabu ambayo umeandaa Jehova Bwana ni bora zaidi. Kuitanishwa na wewe ni bora kuliko kuitanishwa na shetani. Baba, mpe neema ya kufanya uamuzi na uchaguzi ulio bora kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Basi mpenzi msikilizaji wangu, asante sana kwa kuweza kuungana pamoja nasi na kuweza kulisikia neno ambalo tumeweza kulisikia la kuweza kututia moyo hata licha ya magumu, licha ya shida na taabu ambazo tunazipitia mwaka huu wa 2020. Usikate tamaa kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kuweza kututembelea na kuweza kutia moyo. Mungu amani akubariki sana, akubariki sana. Na pia wale wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Mungu amani akubariki sana. Tuko hapa na mtumishi wa Mungu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 hadi saa 2:50, na naona takriban dakika 2 zimeweza kusalia. Wacha tuweze kuchukua nafasi hii tumruhusu mchungaji aweze kuenda kanisani. Na sijui mchungaji, tukitaka kukupata tutakupata wapi dadi?
Nataka kunipata, mnanipata tu hapa Kwale, Christ the King Church, ama unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0726229970.
Naomba urudie nambari ya simu kwa wale wanaoandika walio polepole.
Nambari ya simu ni 07 26 22 99 70.
07 26 22 99 70. Sasa haya basi, ewe mpenzi msikilizaji wangu, ikiwa unahitaji mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi, unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya simu hiyo, na pia yuko hapa Kwale, Christ the King Church Kwale, ambayo inapatikana hapa Kwale. Mungu amani akubariki sana mtumishi kwa kuweza kututembelea, na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Uzidi kututembelea, kutuombea na uzidi kuwahimiza watu wa Mungu. Akubariki sana wakati tunapoenda kwa ibada, watusalimie watu wa Mungu, waambie tumewasalimia kama wana Kwale Lanet, na jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana.
Amen. Naye Mungu wa neema awabariki, awapatie neema na aendelee kutukuka katika kituo hiki na katika huduma hii ya neema. Amen.
Amen.